Imelda Mbata, mamaye mtoto mmoja anayeishi katika mtaa wa Soweto jijini Nairobi, anahangaika. Mwanaye msichana wa umri wa miaka 5, Chelsea Akinyi, ametoweka kwa wiki 2 unusu sasa. Swala hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Soweto, lakini hapana habari zozote kuhusu aliko.
Imelda Mbata ana machungu mengi, machungu ya kutofahamu aliko mwanaye msichana wa umri wa miaka 5.
Tulikuwa naye hapo kwa gate, nikaingia tu ndani kidogo kuchukua sweta juu ilikuwa jioni, mvua ilikuwa inanyesha. Nikamwambia niongoje niende nichukue sweta kwa nyumba. Sasa kuingia kutoka nje kuchukua sweta, nikapata kama mtoto ameshachukuliwa.
Chelsea Akinyi, mwanaye wa pekee, alitoweka tarehe 8 mwezi huu. Mbata aliwaripoti majirani wake watatu kwa polisi.
Kabisa, juu hata wenye tulikuwa na shuku hapo kwa ploti tuliwapeleka police station na wakashikwa, na kesho yake wakaachiliwa na cash bail. Sasa toka hiyo siku hapo hatujasikia mambo yoyote ya polisi. Sasa nilikuwa naomba tu kama mnaweza nisaidia, mwenye ameona mtoto wangu mahali.
Sasa tukikakaa kidogo tunapitia police station, tunaulizia, hakuna mtu anatuelekeza. Mara mwenye ako na hiyo kesi hayuko, tunaomba tu mwenye ako na hiyo kesi hayuko, uchunguzi itafanywa.
Sasa anawaomba polisi waharakishe uchunguzi wa kumsaidia kumpata mwanaye.
Sasa mimi sijapata usaidizi, sijui mahali nitaelekea. Naomba tu nisaidiwe tu, mwenye ako na mtoto wangu arudishe.
Chelsea ambaye huongea Kiswahili mara ya mwisho alionekana akiwa amevalia blausi ya rangi ya waridi na skati ya maua. Yeyote aliye na habari kumuhusu anaombwa kupiga ripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu.